Kwake Yesu mara ya pili kutakuwa ni tukio kubwa la fahari. Atakuja na mwaliko mkuu, na wale walomtesa watamwona Yesu akija na utukufu. Kuja kwake Yesu mara ya pili kutakuwa ni tukio kubwa la fahari. Atakuja na mwaliko mkuu, na wale walomtesa watamwona Yesu akija na utukufu. Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema huyu ndiye tuliyemngoja. Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema huyu ndiye tuliyemngoja. Njaa, vifo, ajali kila kona, magonjwa ya kutisha kama vile korona, hata na uchumi kuporomoka. Yesu alishasema ni dalili kwamba anakuja mawinguni. Njaa, vifo, ajali kila kona, magonjwa ya kutisha kama vile korona, hata na uchumi kuporomoka. Yesu alishasema ni dalili kwamba anakuja mawinguni. Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema huyu ndiye tuliyemngoja. Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema huyu ndiye tuliyemngoja. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena.
Tuwapatie amina kubwa waimbaji. Basi tunaendelea kubarikiwa namna.